Rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari, ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, kwanza kabisa napenda kuwaamkia kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka na maamkizi ya watu wa peponi. Kwa Kiarabu niwasalimie niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa Kiswahili niwasalimie niwaambie amani ya Mola daima iwe juu yenu. Ninaitwa Nuruddin Kishk. Leo tuko mbele yenu kuwatangazia rasmi juu ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika nchi yetu kila mwaka. Nitumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, wiki ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi, Waislamu na Watanzania tukutane katika mashindano ya kitaifa chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation na chini ya mwenyekiti wake mama yetu ambaye yupo hapa pembezoni mwangu. Mashindano haya ya kitaifa yatafanyika mwezi huu tarehe 10 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Waislamu na Watanzania tuwahi nafasi zetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya rais wa taasisi yetu wa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, kwa mara nyingine tena niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika ndani ya mwezi huu wa 4 tarehe 17, ikiwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi. Kauli mbiu yetu mwaka huu, Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi. Na kauli mbiu ya mashindano ya kitaifa chini ya Bi Aisha Sururu Foundation, Qur'ani na science. Qur'ani ni science. Lakini pia nitumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi duniani maarufu kama Tuzo ya Dunia chini ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani hapa Tanzania chini ya mwenyekiti wake Sheikh Uthman Ali Kaporo. Haya sasa ndiyo mashindano makubwa zaidi yatakayoshirikisha takriban ulimwengu mzima. Yatafanyika tarehe 24 mwezi huu huu wa 4 kuanzia saa 12 asubuhi ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, na kwa taarifa yako hakuna kiingilio. Mashindano yote haya hakuna viingilio, unaingia bure, unatoka na thawabu kemkem. Kauli mbiu ya mashindano ya Tuzo ya Dunia, Qur'ani na mazingira. Watanzania na Waislamu kwa ujumla, tuliopo mbele yenu ndio waandaaji wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu katika nchi yetu, na alhamdulillah tumeungana kwa pamoja, na kwa mara nyingine tunakuja kwenu kuwatangazia rasmi ratiba hizi tatu. Tarehe 10 mwezi huu uwanja wa Mnazi Mmoja, tarehe 17 mwezi huu wa 4 Ndani ya uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, na tarehe 24 mwezi huu wa 4 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee. Nimalizie niseme, falian arafa at-tarikhu ausan wa khazraja falillahi ausun qadimuna wa khazraju fakun min haulai alhawariyin wal ansari linusrati kitabi arrahmani wa linusrati an-nabiy al-mukhtari. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.